Bwana Yesu asifiwe. Good afternoon. Nyasaye ber. Sisi te. Kwa majina ni Ann Were Nyarmeru. Kwanza wacha let me start by thanking you for coming to condole with us. Mheshimiwa ametuacha na uchungu mingi sana. Amenijengea hapa, hata hajalala kwa hiyo nyumba. It's painful.
Jodala olit, olit. Wami Mama Emma bende wache mengo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mi ndio Mrs. Were Margaret. Wengi wananijua kama Nyalango, Mama Emma. Nataka kukushukuru sana Governor. Madam Governor, umesimama na sisi. Hakuna kitu naweza kukupea, ni kukuombea Mungu. Najua mheshimiwa alikuwa rafiki yako sana sana. Ilifika mahali ng'ombe ikizaa kwa hii boma inaitwa Wanga. Tuko na ndama hapa inaitwa Wanga. Tuko na ndama hapa inaitwa Rosa. Tuko na ndama hapa inaitwa Joan. Alikuwa ikizaliwa itaitwa Eve. Ndio mkumbuke nayo. Mheshimiwa ameniacha na viatu kubwa. Mheshimiwa, hapa ni kwenu. Hiyo mlango hakuna siku nitafunga. Ukiwa na mkutano hapa, Governor, kuja kwangu. Unipigie tu simu nikupikie lunch. Mheshimiwa ameacha familia ndogo sana. Msichana wangu mdogo ako grade 9, Moi Kabarak. Mtuombee Mungu. Mtuombee Mungu niweze kushikilia hii familia. Kwa my in-laws, nawapenda sana. Tutakaa pamoja vile tumekuwa tukikaa mheshimiwa. Watu wa Kasipul, wa mama. Sasa mimi nimekuwa widow kama nyinyi wa mama, wale widows. Na mwenye amefanya hiyo kitendo, hata mimi wamejaribu kuni mara mbili nikienda kazini. Mimi najua SIYUKO safe, lakini muniombee. Muniombee sana. Walikuwa nasema mheshimiwa anakuwa sasa sitaki kuongea mengi juu nataka kuwaacha, nataka kukimbia Nairobi. Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Kaluma, Mheshimiwa Millie Bensouda, nawapenda sana. Eve, nawapenda sana. Mkuja nyumbani. Sitoki hivi karibuni. Ama mkuje kwangu Nairobi nitakuwa. Asanteni sana.
Thank you very much, mashemeji. Macho. Nitie Nyaroya ka. E nyaroya man gi dweche matin oromo kama dhu nene, ubo neno na wanga gi e wang'e. Majority leader, can you just come and take it, please?
Erokamano. Agombo ni mondo wachak waore urane. Your Excellency, yiena